Lazima utoke, lazima utoke, lazima utoke. Wengine Mungu amewateremsha wengine mbinguni, wengine wameteremshwa kwa makusudi maalum kwa ajili ya kuwa waombaji. Wakiomba tetemeko linatokea, akiomba ngurumo zinatokea. Mungu anataka unene kama hutanena tena. Mungu anataka uombe kama unapoomba tu moto unashuka. Kuna wengine wakiomba tu moto unateremka, lakini ni tisho kwenye ulimwengu wa roho. Lakini shetani amekubana mahali usiombe. Leo nakufungulia hatua zako za kuomba. Kwa maombi yako taifa itaokolewa, kwa maombi yako nchi itaokolewa, kwa maombi yako uwe mlinzi kwa kuomba, ila hatua zako zimefungwa. Mungu anataka uombe, uombe mataifa mengine, uombe nchi yako. Ukiwa unaomba unaanza kuonyeshwa na Mungu katika ulimwengu wa roho, unasafiri. Maana yake kwamba hatua zako za kuomba zimefunguliwa, unasafiri kwenda nchi na nje, unapeleka habari za ukombozi. Lakini huko hapa Tanzania baadaye inakuja inatokea mwilini kabisa, unaenda kimwilimwili hivi. Ukiwa unaombea Ikulu, unaanza kuona kwenye ulimwengu wa roho unatembea mpaka Ikulu, unamwombea Mama Samia, unamwombea Kassim Majaliwa, unaombea bunge. Kwa njia ya rohoni unaweza kuingia mahala popote ambapo huwezi kuingia kimwili. Na kutangazia leo, mtu wa ndani apenye anapotakiwa kupenya, mtu wa ndani apenye anapotakiwa kupenya, apenye. Mtu wa ndani hazuiliwi na mageti, hazuiliwi na askari, hazuiliwi na wachawi na waganga wa kienyeji. Leo na kuchomoa, ninaamsha roho yako, naamsha nafsi yako. Mama aanze kunena tena, muombaji aanze kuomba tena. Ombea familia yako, ombea nchi yako, ombea taifa yako. Ninafungua hatua zako, zifunguliwe kwa jina la Yesu. Huko nje pigia Yesu makofi ya shangwe, pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele, pigia Yesu makofi. Haleluya, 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 haleluya. Kuna mtu, ninamtafuta mtu aliyecheleweshwa, ama umecheleweshwa na bahari ya Shamu, ama umecheleweshwa na Farao, ama umecheleweshwa na Herode, ama umecheleweshwa na Nebukadneza. Nebukadneza aliyekuchelewesha kufunga hatua zako, leo ninamgeuza kwa jina la Yesu Kristo, aliwe na chango kwa jina la Yesu. Ninaamuru adui zako waangamie, adui zako wateketee, uende kwenye hatua zako kwa jina la Yesu. Mshike mwenzako mkono, mwambie usilale. Kwenye mahubiri kama hiyo unalala, ndio huko sasa hatua zimefungwa. Sema amina. Yaani huyo unaona kama huyo hatua zake zimefungwa ili asinzie. Sio, unanielewa vizuri? Yaani mtu anafungwa hatua za usingizi. Sema hatua za usingizi. Unapewa usingizi wa hasara. Neno linapokuijilia na kukuvusha, wewe unakuwa umesinzia. Maana mtu wa ndani, haleluya, katekwa. Alafu huyu wa nje wa mwili wanamuendesha wenyewe kama wanavyotaka. Hataki aende kwenye kusudi lake, hataki aende kwenye hatima yake, lakini nimetumwa na Bwana kupeleka kwenye hatua yako, kupeleka kwenye kesho yako. Leo lazima uende kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mmoja apige makofi kwa Yesu, pigie Yesu makofi kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Some Zaburi 34 mstari wa 7, 27. Zaburi, tusomee Zaburi. Zaburi, haleluya. Kuna mtu anavuka leo. Zaburi 37 mstari wa 23. Kuna mtu anavuka leo.
Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake.
Rudia tena.
Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake.
Yes. Nani anaimarisha hatua za mtu? Bwana. Mungu huwa anaimarisha hatua za mtu, naye anaipenda nini? Njia yake. Kama Bwana kama Mungu ili aimarisha hatua zako, kwanza lazima njia zako ziwe safi. Sema amen. Njia zako lazima ziwe safi, naye anaipenda njia yako, anazilinda hatua zako, hatua za biashara, hatua za uchumi. Haijalishi mtaji ulionao leo kiasi gani, huo mtaji Mungu anasema atauimarisha uwe mkubwa. Haijalishi una maisha madogo kiasi gani, lakini Mungu anasema ataimarisha hatua za maisha yako, ataimarisha hatua za kazi yako, ataimarisha hatua za ndoa yako, ataimarisha hatua za watoto wako, aimarishe hatua za akili yako. Usijidharau. Kila mtu Mungu amempa kitu ndani yake, unacho kitu wewe. Ukiona unapigwa vita sana.
Jua kuna kitu umekibeba ndani yako, wachawi wamekufunga hatua zako ili usiende kumiliki. Kwa hiyo unaisha kupigwa vita. Leo unafungua maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Hatua zako ziimarishe na Bwana. Bwana aanze kutenda njia yako, njia ya utakatifu, njia ya kumcha, njia ya kujitenga na dhambi, njia ya kujitenga na maovu. Pokea neema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu ili Mungu aimarishe hatua zako. Ndugu zangu, Mungu huwa anaimarisha hatua za mtu. Ukiona uko pale pale miaka nenda rudi, jua hatua zako hazina Mungu. Leo Mungu aje kwenye hatua zako, azitafute zilipozuiliwa. Linalituma neno la Bwana liimarishe hatua zako.